Ladies and gentlemen, kama kawa exposinga hapa. Wale watu ambao mliibiwa na Stano, okay? Unfortunately, wenye mliibiwa na Stano nyinyi ni wale mafans wake, wengi wenyu mlikuwa mnanitukana wakati najaribu kuexpose hawa vijana nikiwaambia hawa ni wezi hamsikii, lakini wengi wenyu mkaniona mimi mjinga, mpumbavu, mtu mwenye wivu ambaye sipendi kuona watu wa Mungu wakisonga mbele ama wakisaidiana. Hadi wa sasa mmepoteza zaidi ya elfu ya milioni zaidi ya, I'm not saying like wamepoteza 150 million, no, zaidi ya 150 million. Wengi wenyu niliwaambia nini? Mwende mripoti so that those accounts can be frozen. Many of you took the matter serious and actually reported that, but some of you thought that you can actually use shortcuts to get help. Now there is this guy called Peter 254. He streamed a video about 3 hours, okay? And I think this is just another scam game. Okay, this is the guy I'm talking about. I don't know whether you guys know this guy. On the picture, this is the guy I'm talking about, okay?
Bob iko pages tatu. Hii ingine ndio kuproduce itakuwa pesa because iko pages 20. Kila page ikichajiwa 10 bob, hiyo inamaanisha ni 220. So 250 Kenya shillings hiyo ni ya kupata hizi documents mbili.
Okay.
These documents will enable us kutoa pesa kutoka kwa accounts za Stano zenye zimekuwa frozen na kurudishia mwenyewe hata kama ni nusu ya hiyo pesa. Lakini bado kwa hii document hapa kuna agreement ya kwamba ukiweza kuangalia hapa, ile pesa yenye itabaki italipwa within the next 3 months. Half up front kama pesa ni mingi, kama ni milioni 1, half of it, 500,000, alafu hiyo half ingine ni within 3 months.
So, this so-called Peter 254, huyu jamaa amekuwa akiact na mtu anaitwa Senior Dave. Senior Dave is a close confidant of Pastor Show. So hawa watu after kuibia Wakenya zaidi ya milioni 150, I intend to think this is their own agency. So wajifanye kwamba ile agency inaenda kuchukua pesa yako kukurudishia, lakini pesa fulani nini nini. Ukisikia hapa kuna a lot of corruption. Kitu cha kwanza, huyu jamaa anasema watu wamtumie pesa, anaweza waapplyia ama kupeleka hiyo process, so watu wanaweza spend in between 5,000 to 9,000. Looks like a good deal, noticing that you have lost maybe 1 million or 500,000, 300,000 and so on. But this guy, I don't trust him. Why do I not trust him? He has worked with these guys before and they have never gone at you, wamekosana nini nini. So if they are still talking, at my agency and the laws, they are telling you that at their 3 pages, their 10 pages, their 20 pages, oh, lazima uongane. You can go and listen to the whole video. But I can tell you, this is another organized crime and you people are going to lose more money. For instance, unasikia anasema ati kuna Stano, kuna abstract wako nayo ati provided
Pesa za kila mtu mwenye aliinvest kwake, provided huyo mtu hajamshtaki for conning.
Stano amekukon. He's a con man. Alafu unaambiwa kuna abstract ya mtu mwenye pesa zimekuwa frozen kwa sababu ya conmanship. Unafaa ku withdraw your kesi yenye wewe ulishtaki huyu mtu ameniibia. Unajua uki withdraw case number one, so that you can get back your money. This is what I can assure you. The moment you are withdrawing that case, you're not getting your money. Tuelewane hapo. Alafu an agency to come from nowhere and a YouTuber who has been working with these guys again. These are huyu ni Stano behind this thing. Wamekaa pamoja na watu wakasema, okay, umeibia watu pesa ngapi? This is dangerous. And one way or another you cannot hide more than 200 million. Eh? Utajulikana na utashikwa. So the only thing we are convincing people is to come up with an agency, find people who will say that they are against you, they are against you in quotes, but literally they are just they are defending you. So we create an agency. Huyu ameenda akatafuta maloya na wakora washikane, wawaibie tena, In the name of kujaribu ku get back your money so that we can erase Stano ameibia watu. Stano ni mwizi. And kama ulishtaki hiyo kesi mumeifikisha mbele, pesa imekuwa frozen, wacha ikuwe frozen hivyo, let your lawyers attend to the matter until further notice when you are getting your money back. Stano has no position to actually bargain with you guys. At provided you did not report me, I'm going to give back your money. You conned people. You are a scammer. You are a con man. You lied to them you are trading while you are only collecting their money. You have no knowledge about trading at all. You never traded anything. They send you money. You took their money. So you are a thief and you are a con man. So huyu jamaa kukuja hapa kuambia Stano pia anawapatia conditions vile atawarudishia pesa, hii ni uwizi ndugu zangu. Hebu tumsikize tu kidogo.
Stano hataki kushtakiwa sababu ya con game. Sijui kama mnaona hiyo vizuri, hapo inaonekana vizuri. Hii abstract iko na picha ya Stano. Hii abstract inasema ya kwamba kila mmoja mwenye atakuwa ako na proof, ako na M-Pesa message, ako na bank statement ya kuonyesha ya kwamba alitumia Stano pesa either kwa bank ama kwa M-Pesa yake. Stano is committed to pay. Hii abstract ni ya kisheria na we need this abstract. And good morning Faith Masaku. Good morning Faith 20. Kila page ikichajiwa 10 bob, hiyo inamaanisha ni 220. Sababu unaona hapa ni pali anaweka pesa yenye account number yenye anataka pesa hiyo irudishwe.
Kama Stano ako willing to pay, anajua alichukua pesa za kina nani. Jiulize hapa, why should there be an agency? There was no agency while this guy was asking you to invest in them. Why don't they call you as an individual? Hello, okay, this and this happened. We still have your money. We agreed we will return your money in case of anything. Can I have your bank account, please? I know, sorry for inconveniences. You might not have profits, but just give me your number or your bank account, and then boom, I have sent back your money, and I'm doing this disbursement of monies back to investors. Mbona ati agency ikuje alafu ikupatie condition, huu mtu hajakuibia. Stano umeibia watu, rudisha pesa za watu. We ni mwizi, uliiba na sasa unaenjoy pesa za watu, unajificha na kina Yuzi, kila siku mnakunywa pombe na kina Senior Dave. Eh? Rudisha pesa ya wenyewe. Waacheni kupatia watu ukora hapa. This Peter 254 ye mwenyewe alikuwa na work na huyo Senior Dave. Hiyo time wakifanya michango hata za wizi alikuwa present. So yeye over sudden amechange overnight, anakuja kuwasaidia nyinyi, mtu mwenye aliattend michango za uongo na wakabenefit from those scams. Sasa amekuwa malaika anakuja kukusaidia. We brother na sister, mimi sikwambii usimtumie pesa. Wewe uko na pesa ya kuwaste, mtumie pesa, yeye akakurepresent. Remember, this is how it works. Labda nikuchanue, unaweza kuwa hufahamu. Anything you need to understand if you have to deal with legal matters. Ndio ili mtu akurepresent, one, must be your family member. Two, they must swear an affidavit that you have given them the mandate to attend to your issues legally. Maana that hiyo kitu yenye mtu anawaambia hapa mumpatie pesa na stuff like that. Jamaa ako njaa anatafuta pesa. Na anakuambia atakuja tu na hizo makaratasi hapo ameprint yeye mwenyewe aambie hey, kila kitu inaendelea. Wewe ukifikiria kuna kitu inaendelea, nyinyi mnatuma pesa, jamaa ananona, next thing utamwona na gari. Uko hapo na meza mate. Mliona gari yenye Stano amenunua na pesa yenu? Ah, labda hata hamjui. Mmeona gari yenye Senior Dave amenunua na pesa yenu? Hamjui. Nyinyi mnaendelea kuambiwa ati yo forex, forex. Forex is not whatever these guys are selling to you. Na mmeibiwa pesa zenyu. Do not try to withdraw a case. Huyu ni Stano anaongea in 254. You withdraw your case, ujue unafanya hivi. Anakwambia ati I will give you your money provided that you did not report me as a con man. So you withdraw the case. What happens to the money? Pesa yake iko frozen sababu ya hiyo con game. Yes. Then what happens when you withdraw all your cases that this guy did not con me? It means the 200 million will be unfrozen and he will be able to access his loot once more. So do not be deceived, do not be stupid. Just be intelligent enough to tell this guy, hey, we are representing ourselves, and if an agency has to To represent us in debt collection, then they need to work the right way. Sio hizo uongo hongo ana mention hapo na hiyo ukora ukora. Peter 254. I have never seen an agency working like that and you representing everyone at yo utanitumia kachai, kutumia matatu, nini nini nini. Ah, bro, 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 bro. No, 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 no. Let us stop with scamming, please. Eh? Kenyans have already lost money. Na nyinyi wenye mnaamini wakina Senior Dave, wakina Pastor Show, sijui wakina True K ni watu wa Mungu. Ile siku watawafanyia ile kitu Pastor Show amefanyia watu wake. Wale wenye mlikuwa mnanicheka mkiniambia, "Oh, umepigwa uso, umepigwa ungeuawa, Stano angekuua." Eh, Stano, you have done a good job. Mko wapi? Wakati nilikuwa na expose hiyo Stano, nyinyi watu nyinyi ndio mlikuwa pale mkisema, "Stano, you did a good job. Umepiga huyo mtu anakuwaga na mdomo sana." Eh, how are you feeling now? Stano ndio yako in hiding, ako na Senior Dave kila siku, ako na Yuzi kila siku. By the way, I know where these guys roam, but it's not my business. It is none of my business. Unaelewa? It is none of my business at all at you to follow them up. Mimi hawako nibia. Na ndio mliniletea hizi kesi after meibiwa, after very long time kunitukana when these guys attacked me, tried to kill me, but it didn't work as planned, eh? Nikijaribu kuexpose mkiona hata ule Joshua mwenye alikuwa huko. Joshua pia alitokwa. Joshua, kama uko hapa, wewe ndio uliambiwa ukuje na wanaume karibu 12 mniue. Eh? Ukifikiria unapendwa. Sasa hivi umetupanishwa, hata hakuna mtu anakuongelelea. Na wewe all the time umetembea na huyu jamaa mwenye kitambi. Si uko hapo unanisikia? Joshua. Umetembea na huyu mtu miaka ngapi? After kuibia watu wamekuwa abandon. Sasa wewe unakaa tu nde. Isipokuwa kale kajamaa kale alikuwa ni cameraman. Isipokuwa ule cameraman ama director mwenye amejaribu kushikilia, hata yeye atatemwa tu. Eh? Saa zingine mkidili na watu fikirieni bana, kaeni na watu wenye hata wako na utu. Mtu mwenye anajua hata kama tuko on the wrong, mimi nasimama na rafiki yangu. Mimi nitasimama na beshte yangu man. Hatutaikosana juu ya pesa, lakini ndio inafanya mtu anakugeuka. Unabaki hapo umeparara uso. Hujui utaanzia wapi. Kama ni YouTube channel yako hakutaka kukusaidia kugrow YouTube channel, sasa mnabaki tuko mnababaika. Eh? We, Wakenya, pay very close attention. Scammers are everywhere and they come in the name of Jesus. Wake up, subscribe, hit notification bell, road to 500,000. We are at 55,000. Peace and out.